Asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu na kualika kipindi chako bora kabisa cha asubuhi, kipindi cha Bargom Live, kipindi kinachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo tunakutana sote tuzungumze pamoja hapa, nikiamini sawa wewe pia utakuwa sema kipindi hiki kama ilivyo ada, utapiga simu na kutuma ujumbe mfupi katika namba ambazo unazifahamu, utaziona kwenye runinga hapo, tuzungumze pamoja. Mada yetu leo tunaenda kuzungumzia ni siku ya mtoto wa kike duniani, na mgeni wangu leo si mwingine ni Felicia Masaki. Yeye ni project manager, yani afisa mradi akitokea Mimi ni Nani. Hiyo ni taasisi inaitwa Mimi ni Nani. Lakini kumbuka pia ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi. Tunajua kuzungumzia hapa mtoto wa kike. Kabla sijamkaribisha mgeni wangu, mpenzi mtazamaji, tuzungumze pamoja mimi na wewe. Hapo nyumbani kuna mtu na mtamke bila shaka. Ama mama ndio anafuatia kipindi hivi sasa. Lakini huyo mke kabla hapo awali alikuwa mtoto wa kike. Na wewe mama hapo wakati huo ulikuwa mtoto wa kike. Kwa nini tumzungumzie mtoto wa kike? Kitu gani kikubwa? Kwa nini tuzungumzie mtoto wa kiume? Sijaisikia siku ya mtoto wa kiume duniani. Nilibahatisha tu kusikia siku ya baba, Father's Day. Naweza tutafika siku moja pia kuzungumzia mtoto wa kiume kutokana na mambo yanapokwenda, mabadiliko. Mambo yanakwenda ambayo mengi huwa hayafurahishi kutoka mtoto wa kiume. Nadhani siku moja wanaharakati ama watu watakuwa na maono watakuja na siku ya mtoto wa kiume, kuna namna gani ya kumuongoza na kumlea ili naye aweze kujitambua kama mwanamume. Lakini leo tunamzungumzia mtoto wa kike duniani. Hii kumbukwe, si tu Tanzania ama Afrika ama Afrika Mashariki, ni dunia nzima wanakaa pamoja, wanaadhimisha. Ni lini, wapi na kwa nini siku ilikuja? Mgeni wangu kutambulisha ni Felicia Maseki, ndio anatuambia. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana Albert.
Watanzania wako wanasikiliza hivi sasa. Najua kuna mgeni mmoja anakuja ataungana na sisi punde atakapofika hapa, lakini kwanza tunaanza kuzungumza na nini? Felicia ndio kutuambia kwa nini kuna siku ya mtoto wa kike duniani. Karibu.
Asante. So hii siku ya mtoto wa kike duniani ni siku maalum ambayo imewekwa kwa ajili ya kumsherehekea mtoto wa kike, na kutokana na nafasi yake ambayo ni ya muhimu sana katika maisha na katika jamii. Nadhani kuna msemo ambao unajulikana sana kwamba ukimwezesha mwanamke ni umewezesha jamii, na ni kutokana na toka huko nyuma tunataka kuona, kwa sababu tunaamini kabisa katika usawa wa binadamu kwamba binadamu awe wa kike au wa kiume wote wana haki sawa za elimu, malazi, mavazi, chakula. Lakini tunaona kwamba kutokana na historia na mifumo ambayo tumepitia kuanzia huko nyuma imemweka kidogo mtoto wa kike na hii yani katika eneo zima la uke katika nafasi ambayo ni ya chini na ya nyuma kidogo, na kwamba tunaona kwamba nafasi ya mwanaume imekuwa ni nafasi ya juu. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa na dunia nzima kwa ujumla wameweka hizi harakati za kidogo kumnyanyua mwanamke na kumwezesha ili aweze kupata zile vitu vya msingi katika maisha yake, na ili kufika katika hatua ya usawa pamoja na mtoto wa kiume, kwa sababu naamini kwamba wote ni binadamu na wote wana usawa.
Kama umenichanganya hivi, tunazungumzia mtoto wa kike lakini tunazungumza mwanamke. Uone tena hapa kama mwanamke anapata advantage na siku ya leo tutamzungumza tena, tutamzungumza siku ya mwanamke. Kwa nini tusimzungumze tu huyu mtoto wa kike peke yake leo, bila kumtaja mwanamke? Hivi inawezekana?
Kwa kweli ni ngumu sana kwa sababu mwanamke na yeye alikuwa mwanzo ni mtoto wa kike. Na unajua hata katika unapoona tunda lilianzia kuanzia kwenye mbegu. Kwa hiyo mbegu ndio ikaweza kukua mpaka ikaja kuwa kipanda, inakuwa unapata tunda. Kwa hiyo tukiacha mtoto wa kike, yani huwezi mwanamke ndo mtoto wa kike wa kesho. Kwa hiyo mimi leo nipo, kuna sehemu nilipita niliandaliwa, ndio maana niko hapa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho huwezi ukaacha au jamii haiwezi ikapuzia. Kwa hiyo mtoto wa kike ni hatua ambayo ni ndogo, lakini ndio mwanamke wa kesho, na mwanamke wa kesho tunaangalia ni mama. Mama yeye ndo anaangalia familia. Kwa hiyo namna ambavyo tunalea au tunampa fursa yule mtoto ndio itakuja kusema. Na nadhani tunaona kwamba sasa hivi tunalalamika katika jamii kuna maovu mengi, au tunaona kwamba Labda tuseme kama mambo ya watu ambao wanajiuza, labda kuna watu ambao wanaishi maisha sio wamama ambao wanatupa watoto wao, lakini kama yule mwanamke wakati yuko mtoto angepata zile fursa au angepata ule mwelekeo sahihi, manake angekuwa ni mama bora, angekuwa ni mwanamke ambaye anajitambua, anajielewa. Kwa hiyo ni lazima kuangalia hivyo vitu viwili kwa pamoja.
Haya, mpenzi mtazamaji, chukua hiyo kama utangulizi. Tunazungumzia hapa mtoto wa kike. Nimegundua kwamba kumbe huwezi kutofautisha mtoto wa kike na mwanamke, lakini leo hii tunazungumzia mtoto wa kike, namna gani mtoto wa kike anapewa fursa. Tunapozungumzia fursa kwa mtoto wa kike ni zipi hizo? Ni kwamba amezungumza kwamba mtoto wa kike ajitambue. Hapa ndio shida inakuja na kuanza kwenye kujitambua. Kwa nini mtoto wa kike ajitambue? Na nisaidie kama tunazungumza kujitambua, maana kuna shida hapa katika mtoto wa kike kujitambua. Tufanyeje ili mtoto huyo wa kike ajitambue?
Nadhani kujitambua ni kwanza kujijua wewe ni nani, na haianzii kwa mtoto wa kike tu, inaanzia kwa mtu binafsi. Hiyo ni namna ya mtu ambavyo mtu yoyote awe mvulana au ni msichana. Lakini leo kwa sababu ni siku ya mtoto tunasherehekea, ni siku ni kesho tarehe 11, lakini kwa sababu tunamwangalia kwa jicho la mtoto wa kike, mtoto wa kike lazima ajijue nafasi yake. Na wengi kwa sababu hatujitambui, hatuna ule utambulisho wetu, ndio maana tunakuwa tunasubiri jamii ndio itatutambulisha sisi, na huwezi ukaishi baba ndio anitambulishe au jamii. Lazima kwanza wewe ndio uanze kujijua wewe ni mtu gani, na hiyo ukijijua, mtoto wa kike ana nafasi kubwa, kwa sababu mtoto wa kike kama tulivyosema kwamba yeye akipata kujua ule mwanga anaweza akawezesha wengi, kwa sababu inaanzia kuanzia hata alivyoumbwa. Nadhani unajua maumbile ya mtoto wa kike au jamii ya kike na maumbile ya mwanaume ni tofauti.
Tofauti yake ni nini?
Sisi tumeumbwa kulea. Kwa mfano kama ndio maana tuna matumbo ya uzazi, kwamba unakuwa unaweza ukalea kiumbe. Na sio tu kwenye kulea hata mtoto, ni hata katika maisha tunaweza tukaishi na watu na jamii, yani tuna ile hulka ya kulea. Kwa hiyo hiyo lazima kwanza ujijue kwamba wewe unatoa maisha. Kuzaa kitu manake unakipa kitu maisha. Kwa hiyo manake una nafasi kubwa sana. Na ukiacha tu hiyo, lakini pia kwamba ule wajibu wake wa kuangalia, yeye ndo anaangalia tuseme nyumba anapokuwa mkubwa. Kwa hiyo lazima aanze kuanzia mtoto ajue uwezo ule ambao alionao ni mkubwa sana, na kwamba jamii inakuwa inamwangalia, asiangalie ile taswira ya nyuma ambayo wanawake wamekuwa akiwekwa chini, umeona. Lakini lazima awe na taswira ya kule ambako anaenda, na anapojitambua manake anaweza kuchukua fursa. Na naamini sasa hivi tunaenda katika mabadiliko yanatokea sana, kwamba wanawake wana uwezo wa kiakili mzuri mkubwa, na vile vile wanaweza kufanya mambo makubwa katika siasa, katika uongozi, na wamewekwa katika nafasi nyingi sana na wameweza kufanya zaidi. Kwa hiyo anaweza unajua mwanamke akiwa yuko anaongoza kwenye kampuni mfano na mwanaume, mwanamke anakuwa anajali zaidi watu, anakuwa anasikiliza kwa sababu ya ile asili yake, yeye ni anatoa maisha.
Tukizungumza hapa, kumbuka unatazama na mamilioni ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania watakuja baadaye kutuambia kama unachozungumza ni kweli ama namna gani. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia, kumbuka utakuwa sema kipindi hiki anachokizungumza hapa Felicia, kama ni sahihi, kama mwanamke akiongoza kampuni anajali watu wake, anajali kampuni, utapiga simu na kuzungumza hapa. Lakini tukijikita kuzungumzia siku ya mtoto ambaye ametuambia ni kesho, tutajua kuzungumza vizuri hiyo kesho ni nini kwanza. Kwa nini kesho, wapi, nini kinafanyika? Na sio taasisi tu peke yake ya Mimi ni Nani, ziko taasisi nyingi zote zinaungana pamoja kushughulika kusherehekea hii siku ya mtoto wa kike duniani. Tumzungumzie huyu mtoto wa kike. Jamii ama watoto hao wa kike wenyewe ambao wakiongozwa na wanawake ndio wanaolalamika kwamba haki zao zimechukuliwa, zimepokwa, tunataka haki zetu, tunataka tuwezeshwe. Mpaka wanasema ukimwezesha mwanamke mmoja ndio inakuwa 1 2 3 4. Naomba ni wakati gani na lini hii haki zao zilichukuliwa na walikuwa wapi mpaka hizo haki sasa it's like we are fighting for, mnapigania hizi haki zije, kwa nini? Ilikuwaje mpaka zikachukuliwa kwanza?
Okay. Sasa kuanzia tukienda nyuma kabisa, kuanzia enzi za mababu zetu, tunajua kabisa katika kule nyuma hata Wazazi ambao kidogo kizazi cha nyuma ukiacha cha kisasa, ni kwamba mwanaume ambayo tunaiheshimu hiyo nafasi ya mwanaume kwa sababu mwanaume ni kama kichwa cha familia.
Sio kama ndio kichwa cha familia.
Ndio, ni kichwa cha familia. Mwanaume yeye ni baba na mwanaume yeye ndio anatafuta kwa ajili ya familia. Kwa hiyo ana heshima yake. Na toka zamani huko za mababu ni kwamba hiyo ndio ilikuwa kazi ya mwanaume, na wanawake watakuwa wanakaa nyumbani wakiwapokea waume zao, wanawaandalia na kila kitu. Lakini tunaona kwamba kuanzia ukoloni ulipoanza na kuendelea, nafasi ya mwanamke ilikuwa ni kama hivyo ya ndani tu, jikoni na kufanya hivyo. Lakini kumbuka dunia inabadilika, teknolojia inabadilika. Unakuta kwamba mwanamke ukisema akae ndani jikoni, lakini ana uwezo wa kufikiria, akipata elimu anaweza akafanya utatuzi mbalimbali na mabadiliko yanatokea. Sasa hivi unakuta wanaume hawana kazi, ama mwanamke ana kazi, na wote ni nyumba hii moja. Kwa hiyo ukisema kwamba tuendelee kwenda na ule mfumo ambao mwanamke anakaa jikoni alafu mwanaume ndo anaenda kazini, na kati mwanamke amepata elimu na wanaweza wakasaidiana wakafanya biashara, inakuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo mabadiliko hayo yalipoanza kutokea, na kwa sababu kipindi hicho elimu haikuwepo enzi za mababu zetu, kwa hiyo ilikuwa ni kama bado tulikuwa tuna kama ujinga, kwa sababu hauna taarifa zile za maendeleo. Lakini mabadiliko yalipoanza, kama baba anapata elimu, mama anapata elimu, wanaweza wakashirikiana. Lakini kwa sababu baba amejiweka yeye ni juu, mwanamke alikuwa hasikilizwi, hana sauti. Na saa nyingine kwa kuna vitu vingi wanapigwa labda na kuna familia zina upendo, lakini hiyo mabadiliko yalipoanza kutokea ilibidi sasa kidogo kuendana na hayo mabadiliko, kwamba sasa mahusiano yawe ya kushirikiana, kuendana na fursa ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo unakuta zaidi baadhi ambao waliweza kuelewa, lakini ilichukua muda sana kwa wanaume. Wanaume walikuwa wanaona kama labda vitisho yale mabadiliko, kwamba mwanamke akielimika au labda akiwa analipwa zaidi yangu, inakuwa ni kama nami najiona niko chini. Kwa hiyo ile mabadiliko ndio sasa ikafanya nao wanaume wanafanya na wenyewe kama wana react kutokana na ile situation. Kwa hiyo wakawa hawapi nafasi wanawake kushiriki nafasi za uongozi, kwa sababu nyie mwishoni ni jikoni. Lakini kumbe wangewapa fursa na kushirikiana ingekuwa ni kitu cha tofauti. Kwa hiyo hiyo ikawa inaacha nafasi kubwa sana kati ya wanaume na wanawake. Kwa hiyo wanawake ndipo kuanzisha hizi harakati kwamba na sisi na kupata elimu na nini, kwamba tunataka na sisi tupate hizi fursa tushirikiane. Kupo ndipo ikaanza hapo. Na hali unaweza ukaona tofauti kwenye mjini kidogo, angalau wanaume wanawapa nafasi wanawake kutokana na elimu, lakini ukienda kwenye vijijini huko ni hatari zaidi. Unakuta ndoa za umri mdogo, unakuta yani mwanamke ni kama amedharaulika kabisa kwa sababu ya ile akili ya kizamani kwamba hawa hawafai chochote. Lakini ulimwengu umeona mabadiliko na elimu kwamba imehakikisha kwamba kweli mtoto wa kike akipata elimu au akiwezeshwa akafanya biashara, ana uwezo wa kufanya vizuri kama mwanaume au zaidi ya mwanaume.
Haya, mtoto wa kike akiwezesha anaweza kufanya vizuri kama mwanaume ama zaidi ya mwanaume. Je, hapo nyumbani una binti na mtoto wa kike, ni namna gani unamshirikisha katika kuhakikisha kwamba anachukua nafasi kama kaka nyumbani ama kama baba nyumbani, anapewa majukumu na kuyasimamia ni kiasi gani? Lakini tunapozungumza kwamba wanashirikishwa, wapo wasichana wote wameshakuwa wakianza kusema mimi siwezi, hiyo hapana, hiyo ya kiume, mimi siwezi, mimi hiyo ngumu, mimi siwezi. Tunaona angalia maisha yanakwenda hivi sasa, yaani mtoto wa kike mwenyewe anajiweka ndio iko delicate, na tumia neno hilo kwamba hii mimi siwezi, hii ni ya kiume, na hata nyumbani huu mchezo huo ni wa kiume huo, wewe usicheze wewe, hiyo kazi ni ya kiume. Lakini wakati huo tunamtaka huyu mwanamume aweze, mwanamke ama binti mtoto wa kike awezeshwe na baadaye aweze kujisimamia. Nisaidie katika hilo, tunafanyaje hapo?
Kama tulivyoanza kuhusu kujitambua. Kujitambua ni kitu cha msingi sana. Mimi nitatoa mfano. Nimekulia katika familia ambayo wazazi wangu tulikuwa kuna watoto wa kike na wa kiume. Lakini wazazi hawakuweka mstari katikati kwamba wa kike mko hivi, wa kiume mko hivi. Walikuwa kama unaweza masomo labda ya sayansi, masomo sijui ya nini, chochote utakachotaka kufanya, ili mradi tu ufanye vizuri, utaweza kuwa chochote katika maisha yako. Kwa hiyo haikunifanya mimi niwe na hofu au labda mzazi aniambie hii hautoweza.
Na ikanifanya mimi katika kujitambua zaidi nikaweza kuona kwamba fursa zote ni sawa. Yaani sikuweka mstari kwamba mimi kwa sababu ni mwanamke au kwa sababu ni mtoto wa kike siwezi kitu fulani. Lakini tunaona kwamba kuanzia nyumbani unakuta labda tayari umewekwa katika kundi kwa sababu wewe ni msichana, kuna vitu ambavyo huwezi kufanya. Lakini pia ukiacha hivyo, hata saa nyingine jamii inavyoweka kwamba kama kazi, unakuta kama kazi za ujenzi hatukuti wanawake wengi wanafanya. Lakini pia kutokana na maumbile yetu kama nilivyosema kwamba maumbile yetu yalivyoumbwa sisi, kuna kazi ambazo kidogo tunaona ni rahisi kufanya.
Mimi juzi nilikuwa natazama kwenye vipindi hapa Channel 10, ikiwa kuna mama anaonyeshwa kule Bukoba baada ya nyumbani kupata matetemeko, yeye mwenyewe alikwenda front akana jenga, aliweza kujenga.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi naamini mwanamke anaweza kuwa mjenzi.
Anaweza kabisa.
Na ni wapo mainjinia wakina mama wako front huko, wako field, wanafanya kazi kubwa za lakini sasa kuna ambao wenzetu tuko hapa mjini hatutoki tunazungumzia hapa kazi yetu sisi kutengeneza kucha na nywele zetu.
Ndiyo, anaweza. Ndiyo.